People in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto.
Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye Kenya News Live TV. Jina langu ni Washington Mwage. Andamana nami sako kwa bako hadi tamati mwa taarifa hizi, na iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Habari zinazotufikia kwenye chumba cha habari ni kwamba Gavana wa Siaya James Orengo asema ODM haitamuunga Rais Ruto kwenye uchaguzi ujao.
Nataka niungane na vijana. Mambo ni mambo bado. Mambo bado.
Alisisitiza ODM haitamezwa na yuko ange kuhakikisha ODM inasalia imara na itakuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM?
Alisisitiza ODM ni chama imara na ako tayari kukipigania na kusema ODM imejaa waoga na wasaliti,
Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. And I was very happy when Dr. Oburu said ODM haitamezwa. And I'm very happy to hear what Winnie said. The liberation parties in Africa, all over, they are dying. Ukienda Tanzania, CCM imekufa. Ukienda Uganda, UPC ilikufa. Ukienda Zambia, party ya Kaunda inaitwa UNIP ilikufa. Kila mahali the liberation parties were dying because they forgot the people. I asked the leadership in ODM. ODM is a party of the people. By the people, for the people. ODM can never be the party by broad base, for broad base, and in the interest of broad base. In law and in politics, there is nothing like that. That I can tell you. Tell me, if in 2027 you make Ruto the president, where does that leave ODM? Where does that leave ODM? Me, I would never support a position from a party which Raila has been built. Tunaanza kubembeleza. Tunaanza kubembeleza. There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga mkubwa sana.
na viongozi hao anawasihi wawe imara na wawe na msimamo. Alikuwa akiongea kwenye kaunti ya Mombasa ambapo chama cha ODM kinasherehekea miaka 20 tangia kianzishwe. Ebu tumsikize seneta wa Siaya James Orengo.
Tunaanza kubembeleza. Tunaanza kubembeleza. There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga mkubwa sana. Hiyo ODM is the party with the troops. ODM is the party with the troops.
Nyerere alikuwa anasema kuna tofauti baina mpumbavu na mjinga. Mpumbavu hata mueleze kwa masiku ngapi hawezi akaelewa, lakini mjinga ukimsomesha anaweza kupata akili. Wale watu ambao wanasema ODM cannot have a presidential candidate, hiyo ni upumbavu, upumbavu, upumbavu. ODM fire! ODM fire! ODM fire! ODM fire! When Raila Amolo Odinga was about to be killed, that gun, the police who was holding the gun during the demonstrations, hiyo bunduki, nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Nani alikuwa komanda hiyo bunduki? Na kule tulienda kotini kama mawakili tukisema ya kwamba kura za Raila ziliibwa. Ni Sifuna aliiba hizo kura ama ni nani? Mimi nawasihi watu wa ODM. Winnie said something very good which Sifuna repeated. And at a deputy party leader, you repeated it. ODM is a party of the people. ODM is the party of the people. We the people. We the people. We the people. I urge you, I urge you, I urge you, let us not let this country go to the dogs. It is only ODM. If you leave this country, even to the opposition that I see, this party will go to the dogs. But if ODM is strong, and you stand on the basis that your leader Raila Amolo Odinga wanted a strong and free country, we must fight everywhere. We must fight everywhere. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mna uoga, msiuze uoga kwetu. And when we fight like Raila, we will fight on the side of the people. You will fight on the side of the people.
Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Habari hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya ProWeb Solution ambayo ni kampuni ya kutengeneza website. Unaweza wafuatilia kwenye mitandao ya kijamii au wapigie nambari ya simu. Pia wafuatilie kwenye website www.proweb.co.ke. Kwa wote waliofanikisha taarifa hizi za Kenya News Live TV na wapa kongole. Na kuacha kwa msemo ufuatao: hakuna siri ya watu wawili. Tafakari. Usikate tamaa, siku moja itajipa. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwangi.